Nikakutakasa, nikakutayarisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we need to know what you call personal identity before branding. Lazima ujijue na ujitambue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnajua kuna watu anajaribu kusema hiyo kitabu mwandike jina. Oh, Bible iko hapa. Naweza tumia yangu ama hii. Yeah. Ndio hiyo mambo hii iishe, kila mtu akuwe na amani. So, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na maswali hapa eh. Wewe ni nani? Sasa hivi ukikaa peke yako ujiulize, wewe ni nani? Who are you? Utajibu nini? Kuna mtu atasema mimi ni kiumbe tu cha Mungu. Mungu tu aliamua tu kuniumba. Kiumbe tu. Ah, wewe ni kiumbe. So wewe ni nani? By the way, unajua wewe si mkono. Hii mkono ni yako. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Nionyeshe wewe. Hebu nionyeshe wewe, wewe ni nani? Ukifanya hivi nakwambia hii ni kifua yako. Mimi nataka wewe. Ati mimi ni huyu. Ah, hii ni kichwa yangu. Wewe uko wapi? Kwa meno. Meno ni yako, inaweza ng'olewa yote. Ubaki kibogoyo. Wewe ni nani? By the way, do you know wewe sio mrefu na sio mfupi na sio mwembamba na sio mnono? Hiyo maongeo tunatumia kudescribe jinsi unafanana. Lakini wewe si huyo. Hii maumbile ambayo umewekewa ni package. Inaitwa nini? Package. Wewe mwenyewe uko ndani yako. Unaona? The will, the will. Umeona ile ukikaa peke yako unasema mimi vile naona hii maisha nitaenda naye pole pole. Huyo ni wewe sasa anaongea. Ninafikiria nilikosea huyo mtu. The will. That is now you. Ndio umeona tunasema ukiokoka unafanya nini? Unafaa ubelieve in your heart and you confess with your mouth. Yaani tunajaribu kusema tunataka wewe mtu wa ndani. Wewe you are the person in you. Wewe ukubali Yesu, na ukikubali Yesu huwa anakuja anabadilisha wewe, wewe wa ndani, sio mwili wako. Na Yesu alijua akikubadilisha ndani, hii itakuja ichange mawazo na itakuja ichange nini? Roho. Kwa sababu wewe ni ule mtu anaongea. Umeona ukiiba kitu leo inakwambia wa nimeiba, nimefanya makosa. Sasa huyu ni wewe. The person. The person in you. Lakini sasa Mungu alipoumba wewe aliivalisha. So wakati ulikuwa conceived na baba yako na mama, sasa mwili ndio ilikuwa inakuwa na mwili ikafunika. Naona sasa Mungu akaona huyu azaliwe akiwa brown, masikio ikuwe hivi. Sasa ulirithi maumbile ya wazazi. Unaona hiyo mambo? Lakini wewe mwenyewe si ni ule wa ndani. Lakini sasa hii ni pakiti. Sasa tumechukua miguu kwa sababu baba yako alikuwa mrefu, mama na baba, piki piki ponki, utakuwa mrefu mfupi, utakuwa katikati. Mkono, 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 kichwa, nywele zitafananaje? Hivyo, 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 hivyo. So wewe ni mtu wa ndani. Actually, nimalize kwa kusema hivi. Wewe ni ule mtu unaamua kukua. Unanisikia? Wewe unaweza amua kukua ule mtu unataka wewe ukue nani? Unaweza amua. Lakini shida inakuwa watu wengi sana hawajajikubali. Kwa mfano, Bwana asifiwe sana. Utajuaje mtu hajijui? Anakaa hivi bado anajiambia mimi nilizaliwa tu mfupi. I wish Mungu angeniongeza urefu kidogo. Nilikosea wapi? Hiyo inaitwa identity crisis. Mwingine anakaa anasema kwa nini nilizaliwa mnono? Watu wananiambia kanono. Oh Mungu, nilikosea wapi? Na vijana wengi wanang'ang'ana na hiyo. Ukija.